Ndugu zangu, leo ni leo sasa. SHINJE Original na Budagala Mwana Malonja Dutwa. Cheki maajabu ya SHINJE Original. Ni muda wa saa 8 dakika 58 hivi.
Angalia popote ambapo unaenda kukichukulia hicho kitambaa.
Jamani, tukae tutulie, tukae tutulie.
Angalia ambapo kinaenda kuchukuliwa kile kitambaa.
Kaeni mtulie, mlioko mbele.
Kitambaa kimepotezwa pale pale. Sasa angalia kinaenda kuchukuliwa wapi? Angalia kilienda wapi hicho kitambaa? Kinaenda kuchukuliwa wapi? Angalia vizuri na macho yako. Kitambaa hicho kinachukuliwa hapa chuoni. Angalia vizuri. Angalia kitambaa hiki hapa. Alikuwa nacho jamaa pale. Kinachukuliwa kitambaa sasa. Angalia vizuri na macho yako. Angalia vizuri. Angalia vizuri.
Makofi, makofi kwa wingi, makofi, makofi.
Makofi kwake kwanza.
Makofi jamani.
Naomba niulize kwanza. Lopedi Masani.
Naam.
Yaani oneneno wewe.
Ndio.
Umatoka jeraga.
Keko.
Weche geko. Sasa rafiki pale kitambaa ulikipataje?
Tokalembe pejaba. Ninachokiomba kitu kimoja.
Kitambaa pale ukipataje?
Naomba wajitokeze hiyo mbuzi wailete hapa ya kuongea na watu.
Kuna mbuzi tena inaongea na watu dhaifu
Mleteni hapa, ingizeni ndani.
na inaongea kabila zote.
Sasa sisi tunaanza mavitendo sasa.
Huyu ndo mzee wa kupoteza vitu. Yaani ambao mnapenda burudani za kitoto kule, lakini mnaopenda burudani za kiutuzima huku, mnaopenda burudani za kiutuzima kepesha wa mwana malunde tundu.
Kaeni mtulie, mlioko mbele, kaeni mtulie. Ni historia kama Baba yetu aleta akifika hawa wamekamata tendo baya kweli kweli kweli.
Angalia tena na maajabu, tunakwenda tena kutengeneza vitu vingine. Angalia vizuri na macho yako. Hii ni ngoma yake alopaja Masebu Kalanga Bogota. Tunawaonyesha SHINJE Original akiwa na mdogo wake anaitwa Papy Kabamba Tshishimbi, miti ya Tanzania. Anachukua tena vitu vingine, anachukua vitambaa viwili. Angalia vizuri na macho yako, anachukua vitu vyake viwili mkononi, na mnaviona si kwamba anashika mfukoni, na anavyo kabisa pale pale kwenye mikono. Waonyeshe na huku, waonyeshe na huku tena vitambaa vile pale, alafu haweki mikono yake mfukoni, haweki chini, hashiki kwenye viatu, na vinapotea pale pale kwenye mikono yake. Angalia vizuri na macho yako. Twende sasa, angalia vizuri na macho yako, alafu vile vinaenda kuchukuliwa kwa mtu yoyote. Angalia vizuri na macho yako, jitu linaenda angalia vizuri na macho yako, jitu linazidi kuwa linene.
Makofi mengi mengi, makofi kwake, makofi kwake.
Angalia vizuri na macho yako.
Makofi kwake.
Hey, hey. Angalia kalikuwa kadogo, lakini vilikuwa vingapi? Kameunganishwa kwa mangapi? Sasa angalia vizuri na macho yako, tunakwenda tena kwa vitu vingine. Alafu baada ya hapo tutakuja tuchukue mtu mmoja pale pale, tunamsimamisha pale, alafu anaishiria hapo hapo.
Na kombe mlete yule mbuzi. Leteni mbuzi hapa.
Hiyo kwanza. Angalia vizuri kabisa na macho yako, ni vitambaa tu vimeshikwa mkononi, lakini bado kuna maajabu. Tumeingia kwanza pale sebuleni, bado hatujaingia chumbani. Sasa wakati tunakwenda sasa kuonyesha maajabu mengine, tunakwenda kutembea juu ya hewani, alafu tunatembea juu ya nyaya. Angalia vizuri na macho yako, usiogope na usipime.
Kaeni mtulie, kaeni, kaeni.
Wale watu wa mbele mnakaa mnaangalia vizuri, ili wale watu wa nyuma na wao waweze kuona vizuri.
Kaeni kabisa. Kaeni mtulie, kaa kabisa.
Angalia kitambaa hiki hapa anacho mkononi kabisa. Tunaenda kufanya vitu gani? Haya ni maajabu 12. Angalia vizuri na macho yako sasa. DJ chapa ilale. Twende sasa. Wewe ni kitambaa tu. Hicho ni kitambaa. Anaenda kukigeuza kuwa kitu kingine. Angalia vizuri na macho yako. Angalia vizuri na macho yako. Anakwenda kutengeneza kitu kinaitwa, angalia vizuri. Angalia vizuri na macho yako. Anaenda kutengeneza vitu vigeni. Kuna watu tangia mzaliwa hamjawahi kukiona.